7:1-2 ndio Ibrahimu anaambiwa uende mbele zangu kwa utakatifu, nimekupenda. Ndivyo alivyoambiwa na nani? Na Mungu. Lakini kumbuka tayari huku nyuma kulishachafuka, sawa? Zote hizo zinarundikana kumdondosha nani? Ibrahimu. Ndio maana kabla hata hajapiga hatua ya kwanza alifanyaje? Alidondoka. Umeelewa jamani? Kwa hiyo nikikwambia kwamba tumefika mahali pa kujikabidhi, ni kwamba hizi zote zilishaungua sasa hivi. Ila tu katika mwezi wa Tamuzi nilitaka ufunguke macho kwamba hata hizi zilizokuwepo kabla ya kerubi nazo Mungu Baba amefanyaje? Ameziunguza. Kwa hiyo tunaona Ibrahimu akishindwa hata yeye. Sasa siri kubwa tunayoikuta kwa Ayubu naijua. Ngoja tu nikutafsirie pale. Kerubi hakushukuru kwa mambo makubwa aliyopewa. Adam hakushukuru kwa mambo makubwa aliyopewa. Hapo kulikuwa na shida kubwa. Ibrahimu ni kweli alikuwa akijenga madhabahu, akifika mahali alipoenda kuambiwa, lakini hakuwa na shukrani kama tutakayoikuta kwa nani? Kwa Ayubu. Tukija sasa kwa mtakatifu wa nne Ayubu, tunaona yeye kila alfajiri, utakwenda usome hapo, maana muda ninausaka, utakwenda usome. Kila alfajiri alikuwa anaamkia wapi? Kanisani. Alianzisha ibada ya majibu ni nani? Ayubu. Alikuwa anaamkia ibadani. Halafu yeye tunasoma kabisa kwamba sio utakatifu tu, alikuwa anautenda. Utakwenda usome hapo. Alikuwa anafanyaje? Anatenda hivyo hivyo alivyoambiwa. Halafu alikuwa na tabia ya kuamuru kila alfajiri, kila asubuhi, wabaya wafanyeje? Wakung'utwe, wawe mbali nayo. Umesikia? Kila asubuhi Ayubu alikuwa na tabia ya kufanyaje? Ya kuamuru asubuhi waovu wafanyeje? Wakung'utwe. Ndio maana nikakwambia yeye alikuwa anaamka kuombea watoto, kuombea jamii nzima. Utakwenda usome pale. Sasa kilichomponza Ayubu ni nini? Majira. Sema majira. Asema vizuri kama majira. Kwa sababu alijitahidi kabisa kupractice maisha ya majira ya ngapi? Ya saba. Ila kipindi alichoishi hakikuwa kinaruhusu kwa sababu moja. Katika Ayubu 1:6, Ayubu 1 ngapi? 6, na Ayubu 2 ngapi? 1. Inaonyesha kwamba aliyeishi kipindi kile cha majira ya kwanza mpaka ya sita, aliyekuwa anavaa sura ya watakatifu ni nani? Ni mwovu. Kwa hiyo na yeye ilitokea hivyo hivyo. Hatuoni mahali alipokwenda mbele za Mungu akaongea wazi kwa wazi kama nani? Kama kerubi. Bali kerubi ndiye alivaa nafsi yake na wengine wote akafanyaje? Akaongea. Kwa sababu mauti ya kwanza na mauti ya pili ilikuwa ipo. Umeelewa jamani? Kwa hiyo pamoja na kwamba Ayubu aliishi akipractice mambo ya majira ya saba, ila haikuruhusiwa aweze kukaa wapi? Hapa juu ya nini? Juu ya hizi hapa. Sasa Mungu alimtendea nini? Aligeuza nini? Uteka wake. Ndiyo, Mungu hakuwa na namna nyingine ya kumsaidia katika majira ile, ilibidi afanyeje? Ageuze uteka. Na Ayubu ndio mfano wa maisha ya majira ya ngapi? Ya saba. Ila yeye kilichomzuia ni kipindi alichoishi. Kwa hiyo hata sisi kwa sababu ya kuamka alfajiri, kuamuru nini? Asubuhi, ili waovu wafanyeje? Wakung'utwe. Ndio maana Mungu amekubali kufanyaje? Kugeuza uteka wetu. Na kwa kuwa sasa majira imefika, ilibidi mpaka ageuze, abadilishe nini? Mtizamo, atoke juu aje atusaidie, kwa sababu vinginevyo hawa walikuwa hawawezi kukubali mpaka aje yeye mwenyewe. Sawa jamani? Kwa sababu kulikuwepo na jambo lingine tunalolikuta kwa mfalme nani?
Asa ambaye tunasoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili 15:17 kwamba moyo wake ulikuwa mkamilifu kabisa, ila mahali pa juu alikuwa hawezi kupaondoa. Hata wewe mahali pa juu ulikuwa huwezi kupaondoa mpaka Mungu mwenyewe akupe moyo wake mpya. Sema imekuwa hiyo. Hakuna aliyekuwa ana uwezo wa kuondoa nini mahali pa juu mpaka Mungu alipotupa nini moyo mpya, ili turudi wapi? Kwenye kusudi lake la tangu mwanzo, kabla hajawaza kuumba chochote. Kwa hiyo basi, anayeishi sio wewe, ni nani? Ni yeye mwenyewe. Kwa sababu ukiishi wewe, hawa hapa utawaweza? Wawezi. Maana hata mtakatifu wa kwanza alishindwa, wa pili alishindwa, wa tatu alishindwa, ingawaje alipewa kuwa kama Mungu kwa vizazi vingapi? Vinne. Nani huyu? Yaani yeye ndio alipewa kuwa Mungu, kuwa baba wa mataifa kwa vizazi vingapi jamani? Vinne. Halafu mbaya zaidi ni kwamba uzao wake ulienda utumwani kwa vizazi vyote hivyo, kwa sababu tu maroho yaliyomtangulia nyuma yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo sisi ilikuwa ni mbaya zaidi, ilikuwa lazima Mungu aje mwenyewe. Kwa hiyo ninataka sasa usimame. Najua wengine tayari mnaanza kuangalia saa kwa sababu naenda mjini. Umeshapata kitu? Baadaye nitafafanua hapa, lakini nitaka nianzie hapa uone kwa nini sasa ni rahisi kuishi kabla ya Mungu kuanza kuumba chochote. Maana anayeishi sio wewe, ni yeye mwenyewe, maana umejikabidhi kwake. Jamani, mnafunguka lakini una uwezo wa kumwambia na mwingine. Sasa basi, kama una uwezo huo, nadhani hii inakuthibitishia kwamba hakuna aliyejitahidi kuishi kwa moyo wa ukamilifu kama mfalme nani? Asa. Akarudisha heshima ya Mungu katika kizazi cha pili, mpaka mama yake akamfukuza kazi aliyekuwa malkia. Sio mchezo kumfukuza kazi mama yako ambaye ni nani? Ni malkia, lakini bado mahali pa juu. Akarudi wapi? Kwa waganga, kwa sababu ya mahali pa juu. Ndio maana Mungu imebidi aondoe kabisa moyo wa zamani, atupe wa kwake, aishi yeye, ili tuweze kuishi hapa juu ya nini? Ya hizi hapa na zingine ambazo huzijui. Sasa unaweza ukasimama tukamshukuru. Umeelewa kwa nini unataka kushukuru sasa? Baadaye wanaokwenda mjini wakienda, ndio nitafafanua sasa hapa kwamba ni kitu gani kilikuwa kinazuia kusudi la Mungu. Kwa mistari kabisa nitakuandikia pale. Lakini hii hata kwa huyu anayekwenda mjini ameshapata ibada tayari. Ni kweli sio kweli jamani? Umeshajua kabisa kwamba huu ni upendeleo wa nani? Wa Mungu. Bila upendeleo ilikuwa haiwezekani. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ni Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umeendelea kutufundisha. Barikiwe Baba, tunakupenda kwa ajili ya lango la leo laja la kustareheshwa pande zote. Baba, nasikia kutukuza na kubariki na kuinua. Asante Baba, ubarikiwe, uhimidiwe kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi, ninakushangilia kwa ajili ya mahali hapa Yatosha kwa ajili wanaokwenda mjini, niwape nafasi. Mungu akubariki.